Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
We are going into our teachings about predestination.
Tunaenda katika mafundisho yetu kuhusiana na hatima ya kabla.
And because God already planned things for you,
Na kwa sababu Mungu tayari amekwisha kuandaa vitu kwa ajili yako,
you need to know what He planned for you.
inabidi ujue alichokiandaa.
And that's why I started talking to you about your own personal prayer altar.
Ndio maana nimekwambia inabidi uwe na madhabahu yako ya binafsi.
If you don't have a prayer altar, then you are in trouble.
Kama huna madhabahu ya maombi utakuwa katika shida.
But in the moment you have a prayer altar,
Lakini mara tu utakapopata hiyo madhabahu,
you'll be surprised how you're going to rise up.
utakwenda kuona jinsi utakavyoinuka.
I'll give you an example. Let's open our Bibles to the book of 1 Timothy.
Hebu tuangalie katika Biblia kwenye kitabu cha Timoteo wa kwanza.
1 Timothy.
Timoteo wa kwanza.
And we're going to read chapter 3.
Tutaangalia sura ya 3
And we're going to read verse 5.
mstari wa 5.
It says this.
Inasema,
For if a man knoweth not how to rule his own house, how shall he take care of the church of God?
Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Verse 6 says,
Mstari wa 6 unasema,
Not a novice, lest being lifted up with pride, he fall into condemnation of the devil.
Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi.
What am I saying here?
Ninazungumza nini?
I'm saying to you about your relationship with God.
Ninazungumza kuhusiana na uhusiano wako na Mungu.
If you do not know how to rule your own house,
Kama nyumba yako hujui jinsi ya kuitawala,
I'm talking about not your children.
Na sizungumzii swala la watoto.
I'm not talking about your marriage.
Wala sizungumzii ndoa yako.
I'm talking about this house.
Mimi nazungumzia nyumba hii ambayo ni moyo wako.
If you don't know how to rule this house,
Kama huwezi kujua jinsi ya kuutunza nyumba hii,
you cannot reign over things.
hutaweza kutawala vitu.
But if you know how to reign and rule over this house,
Lakini kama utaweza kujua jinsi ya kuitawala nyumba hii, Utafanya vitu vikubwa mbele za Mungu.
then you'll do great things for God. And that is why it says you cannot do anything. You cannot become a bishop or you cannot become a man of God because you have not built your altar.
Ndio maana inasema haiwezekani ukawa askofu au mtumishi wa Mungu kama huna madhabahu.
But the moment you build an altar,
Ila utakapojenga tu madhabahu,
you will know you have strength with God.
utajua kwamba una nguvu mbele za Mungu.
Let's read Proverbs 21.
Tuangalie sasa Mithali.
Proverbs chapter 21.
Mithali 21.
Proverbs 21. I want just to see this because when we are here to learn,
Tunataka tuone ili kwa sababu tupo katika kujifunza.
verse 22.
Mithali
21 verse 22.
21 mstari wa 22.
It says this.
Inasema,
A wise man scaleth the city of the mighty,
mwenye hekima huupandia mji wao wenye nguvu,
and casteth down the strength of the confidence thereof.
na kuziangusha nguvu za tumaini lao.
I repeat.
Ninarudia.
A wise man scaleth the city of the Almighty,
Mwenye hekima huupandia mji wao wenye nguvu,
and casteth down the strength of the confidence thereof.
na kuziangusha nguvu za tumaini lao.
Who is this wise man?
Huyu mtu mwenye hekima ni nani?
Why is he called wise?
Kwa nini anaitwa mwenye hekima?
Because Proverbs 8,
Kwa sababu Mithali 8,
we read it.
Tulishaisoma.
I want to read it again.
Nataka tuisome tena.
Okay, it says this.
Inasema Mstari wa 15.
Verse 15. By me kings reign.
Kwa msaada wangu wafalme humiliki.
Solomon could not reign if he had not asked God for wisdom and understanding.
Suleiman asingeweza kutawala kama asingemuuliza Mungu swala la hekima.
He said, give me now wisdom and knowledge,
Akasema, nipe hekima na maarifa,
that I may go and come in
ili niweze kufika
before these people.
mbele ya watu hawa.
For who can judge these great people?
Nani ataweza kuwahukumia hawa watu wakuu?
He was crying to God.
Alikuwa akimlilia Mungu.
Where was he doing this?
Wapi alikuwa akifanya haya?
Not in the temple, but in his prayer altar.
Sio hekaluni, Katika madhabahu yake.
We need to come up.
Inabidi tufike, inabidi tuelewe
We need to understand this. The king cannot reign without first reigning over his life.
ya kwamba mfalme hawezi kutawala bila kwanza kuweza kuyatawala maisha yake.
He needs to control the temptations that are in his flesh.
Inabidi aweze kuyatawala majaribu yaliyomo katika mwili wake.
He says, a wise man scaleth the city of the mighty.
Inasema mwenye hekima huupandia mji wao
In my life, there are mighty things that have controlled me.
wenye uweza. Katika maisha yangu kuna vitu ambavyo vinakuwa vinanitawala.
There are mindsets that have controlled my life.
Kuna mtazamo ambao unakuwa unatawala maisha yangu
That is totally contrary to what God is thinking about me.
ambao uko kinyume kabisa na kile ambacho Mungu ananiambia.
What God said about me is totally different than what I'm living with.
Anachosema Mungu mimi nakwenda kuishi tofauti kabisa.
Why?
Kwa nini?
Because it is a strong city,
Kwa sababu huu ni mji wa wenye nguvu.
a city of the mighty. It has been there all through the generations of my fathers and my grandfathers.
Huu mji wa wenye nguvu upo pale miaka na miaka katika kizazi cha baba zangu.
And I've accepted it.
Na mimi nimekubaliana nalo.
And most of us have accepted this lifestyle.
Na wengi tumekubaliana na hii.
We are in a city that is mighty.
Tupo katika mji ambao ni wenye uwezo.
When I talk about a city, I'm talking about mindsets.
Ninapozungumzia hekima nazungumzia mtazamo.
When I'm talking about a city, no, when I'm talking about a city,
Hatuzungumzii mji. Ninapozungumzia mji,
I'm talking about a mindset that built up that city.
ninazungumzia ule mtazamo uliojenga huo mji.
For instance, a mindset can tell you that you are born sick.
Kwa mfano, mtazamo unaweza ukakwambia kwamba wewe ulizaliwa ukiwa mgonjwa.
A mindset can say that people they don't get married in your clan.
Huu mtazamo unaweza ukakwambia katika ukoo wenu watu huwa hawafungi ndoa
They don't have children. They only get children outside.
na wala hawana ndoa, wazazi watoto katika ndoa wanazaa nje ya ndoa.
That city.
Sasa huo ndio huo mji ninaozungumza.
It is mighty.
Ni mji wenye uweza.
It has been there for years and years and generations and generations.
Upo pale kwa miaka na miaka, kwa kizazi na kizazi.
We remember there was a mighty plan. There was that the children of Israel were in 4 generations in Egypt.
Nakumbuka kwamba kulikuwa na wakati wa vizazi vinne vya Wamisri, vya Israeli katika nchi ya Misri.
No. They lived in Egypt for 4 generations.
Wakaishi katika nchi ya Misri kwa vizazi vinne.
That was a mighty city.
Sasa huo ulikuwa ni mji wenye uweza.
God had to remove Moses from that mighty city,
Sasa Mungu ilibidi amtoe Musa kutoka katika huo mji
bring him out in the wilderness, and not one day, not 2 days, 40 years.
kumpeleka nyikani, sio siku moja, sio siku mbili, miaka 40.
Why?
Kwa nini?
First of all, to get out from that mindset he had in that city.
Jambo la kwanza, kuondokana na ule mtazamo aliokuwa nao kuhusiana na huo mji.
Secondly, to make him frustrated of life.
Cha pili, aweze kuchanganyikiwa katika maisha.
And thirdly, to get himself to draw near him.
Cha tatu, kumfanya aweze kumkaribia.
And then, when he caught time with God, the Bible says here, a wise man who gets time before God,
Na ndiyo hapo anapokuwa na muda na Mungu. Biblia inasema, anasema mtu mwenye hekima anayekuwa na muda na Mungu
he can scale up any city,
anaweza kuupandia mji wowote,
however big it might be, however mighty it might be.
hata uwe mji mkubwa kiasi gani, hata kama una uwezo kiasi gani.
That's why Jesus said, is as big as a mountain.
Anasema ukuu kama mlima, lakini bado unaweza kuusukuma.
You can move it out. How?
Kwa nini?
Through that personal time with God.
Kupata huo muda wa binafsi na Mungu, ya kwamba unaweza ukatembea na Mungu.
That you can walk with God. I do not know.
Mimi sijui, nakwambia kila mmoja wetu
I'm telling you, every one of us are bound in a city that is mighty.
amefungwa katika huo mji wenye uweza.
Oh, you can live in debts.
Kwamba unaambiwa wewe lazima uishi katika madeni,
You must always have debts in your life.
mara zote lazima uwe katika madeni.
That is a city.
Huo ni mji.
Oh, people won't support you, won't help you.
Wewe bwana, watu hakuna mtu akukusaidia, hakuna anayeweza kukupa.
They only want you to see your downfall.
Wanachotaka kuona ni anguko lako.
That is a mighty city.
Huo ni mji wenye uweza.
What are you going to do?
Sasa utafanya nini?
You got to know how to get wisdom.
Inabidi ujue namna gani ya kupata hekima.
And where is wisdom found?
Sasa hekima hii inapatikana wapi?
He said early in the morning.
Anasema asubuhi na mapema.
You got to seek God.
Inabidi umuone Mungu,
Because that's where wisdom can be made manifest.
kwa sababu hapo ndipo hekima inadhihirishwa.
How?
Jinsi gani?
Through meditation.
Kupitia tafakari.
Joshua said, meditate on the Lord, on the word, day and night.
Joshua anasema tafakarini mchana na usiku.
That's what you need to do.
Ndicho unachotakiwa kufanya.
So my prayer today, I don't know what you're going through,
Maombi yangu leo, sijui unachopitia, ila ninakwambia
but I'm telling you, it is so important that you have this altar established in your life.
ni muhimu sana ya kwamba uwe na haya madhabahu yakijengwa katika maisha yako,
And then you need to recognize that there is a mighty city that you need to break.
na inabidi utambue ya kwamba kuna mji wenye uweza unaotakiwa uuvunje.
You need to break it.
Lazima uuvunje.
And how can it be broken?
Sasa inavunjwa vipi?
Not in your own mindset.
Sio katika mtazamo wako.
I said Jacob built that altar
Nimesema Yakobo akajenga hayo madhabahu alipoondoka nyumbani kwa baba yake.
when he left his father's house. Abraham built that altar when he left his father's house.
Ibrahim akajenga madhabahu hiyo alipoacha nyumba ya baba yake.
Moses built that altar when he left Egypt.
Musa akajenga madhabahu hiyo alipoondoka Misri.
I'm asking you, what about you?
Na kuuliza wewe, je, ni vipi kuhusiana na wewe?
You need to build that altar.
Inabidi ujenge madhabahu hiyo.
You need to leave that mindset that you had about your father's house.
Inabidi uachane na huo mtazamo ulionao kuhusiana na nyumba ya baba yako.
Build that altar.
Jenga madhabahu hiyo.
Get that wisdom.
Pata hekima hiyo.
And with that wisdom, you shall scale.
Na utakapopata hiyo hekima, utaweza kupanda, utaweza kumiliki.
You shall reign. It's not going to be done easily.
Sio kitu ambacho ni cha urahisi.
Let me explain to you.
Acha nikuelezee.
Let's go to the book of Luke.
Tukaangalia kitabu cha Luka.
Let's look at the book of Luke chapter 11.
Kitabu cha Luka mstari wa kitabu cha Luka sura ya 11.
Yes, let's go to Luke chapter 11.
Luka 11.
We know that always people say Luke chapter 11 is about prayer. Yes.
Tunajua watu wanasema Luka 11 ni ya maombi, ni kweli kabisa.
11:20.
Tuangalie sasa mstari wa 20.
Okay, let's look at it. But if I with the finger of God cast out devils, no doubt the kingdom of God is come upon you.
Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajia.
Now, I want you to go back to Luke chapter 11. Let's look at verse 6.
Sasa turudi katika mstari wa 6.
Okay, verse 5. We can read this.
Tuanzie mstari wa 5.
Which of you who shall you have a friend, and shall go out unto him at midnight, and say unto him, Friend, lend me 3 loaves.
Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu,
For a friend of mine is in his journey is come to me, and I have nothing to set before me him.
kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake.
And he from within shall answer and say, Trouble me not, the door is now shut, and my children are in bed. I cannot rise and give thee.
Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe.
I'm trying to show you about this city.
Najaribu kukuonyesha kuhusiana na huu mji,
People are not willing to help.
watu hawako tayari kusaidia.
And so we've developed a spirit in ourselves
Kwa hiyo tumejenga roho ndani yetu
that we should believe that people will not help us.
ya ambayo ni lazima tuamini ya kwamba watu hawatatusaidia.
A strong mindset.
Huo ni mtazamo wenye nguvu,
A mighty hill to climb.
mlima mrefu wa kuweza kuupanda.
But look at what it says here.
Angalia anavyosema
Okay, verse 8.
mstari wa 8.
I say unto you, though he will not rise and give him, because he is his friend, yet because of the importunity he will rise and give him as many as he need.
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, Lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake.
Now, he didn't say once.
Hakusema mara moja.
You need to recognize this. Many people say, oh, he didn't give me.
Watu wengi wanasema hakunipa, lakini hapa inasema
But here, he says, though he will not rise and give him because of he is his friend, yet because of his persistence.
ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake.
You heard the word persistence?
Neno hapa ni kufuatilia,
To carry on praying, carry on asking.
kuendelea katika maombi, kuendelea katika kuomba.
You're not going to get an answer as easily as we think.
Hautapata majibu kirahisi kama unavyofikiri.
There needs to be persistence.
Lazima kuwe na kufuatilia.
And when there's persistence, you'll see what will happen.
Panapokuwa na kufuatilia, utaona kitakachotokea.
Then it says, verse 9,
Mstari wa 9 anasema,
and I say unto you, ask and it shall be given.
nami nawaambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Seek and you shall find. Knock and it shall be opened to you. For everyone who asks receiveth,
Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona,
and he that seeketh find, and to him that knocketh it shall be opened.
naye abishaye atafunguliwa.
If a son shall ask for bread of any of you that is the father, will he give him a stone?
Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Or if he asks for a fish, will he give him a serpent?
Au samaki badala ya samaki atampa nyoka?
Or if he asks an egg, will he offer him a scorpion?
Au akimwomba yai atampa nge?
If you know then, being evil, know how to give good gifts unto your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that ask him?
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
I'm saying this.
Ninasema hivi,
Where do you get this?
unapopata hili unalipata wapi?
Where do you get this? At the prayer altar.
Katika madhabahu yako.
If you don't have, you won't be persistent.
Kama huna madhabahu, hutaweza kuwa mtu wa kufuatilia.
You just pray once and then leave it.
Utaomba mara moja na kuondoka.
You cannot.
Huwezi.
You need to persist and persist and persist.
Inabidi ukazanie na kukazania na kukazania.
And if you in we who are evil know how to give good gifts,
Na sasa kama sisi tunajua kuwapa vipawa vizuri, je, Baba kule mbinguni atatupa vitu vizuri?
how much more the Father in heaven will give us good things? He says to give us the Holy Spirit.
Anasema kutupa Roho wake.
What is the Holy Spirit?
Sasa Roho Mtakatifu ni nani?
All that God is and all that God possesses.
Kile ambacho ni Mungu na kile ambacho anakimiliki.
Whatever He has.
Chochote alichonacho.
If we ask for wisdom, He'll give us wisdom.
Tukiomba hekima atatupatia hekima.
And we need that wisdom.
Na tunaihitaji hekima hiyo.
We cannot go on in our own ways.
Hatuwezi tukaendelea katika njia zetu.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
May God grant us wisdom.
Mungu atupatie hekima.
How?
Namna gani?
In your closet.
Katika chumba chako.
In your prayer altar.
Katika madhabahu yako ya maombi.
That is where God will communicate with you.
Ndipo mahali ambapo Mungu atawasiliana nawe na wala sio sehemu nyingine.
And nowhere else. I pray today, the Holy Spirit, who has been our teacher, will teach us how to scale up a city,
Naomba leo Roho Mtakatifu ambaye amekuwa mwalimu wetu atatufundisha jinsi ya kuupandia mji,
how to look down at that city and say, I can break you that has troubled me all my life.
jinsi ya kuuangalia mji na kusema mimi nitakuharibu wewe kwa sababu umenisumbua maisha yangu yote.
I will get the wisdom that I need to break you.
Nitapata tu hekima ninayohitaji ili nikuharibu.
And I'm telling you, once you have this attitude,
Nakwambia, utakapokuwa na hiyo tabia,
you will build the place of your prayer altar.
ukajenga madhabahu yako, utaendelea kuomba na kukazania
You will carry on praying with and persisting until something happens.
mpaka kitu kitatokea.
Amen.
Amen.
May it happen to your life.
Acha itokee katika maisha yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. God bless you.
Bwana akubariki.
I'll see you tomorrow.
Takuona kesho.